Nakuuliza, unanifundisha malezi kwa wajomba zangu?
Inawezekana hunijui vizuri wewe. Sasa nitakuonyesha. Nakusikiliza.
Kwanza unapenda mimi na wewe tukutane sehemu kama hii safi chochoro chochoro. Leo sio mara ya kwanza. Alafu cha pili, tulipanga mimi na wewe tukutane kwangu magetoni kule. Ukasema nitangulie utakuja. Mimi nikafika mpaka geto. Nimekusubiri sana sana. Haukufika. Hivi kwa nini unapenda tabia za uongo uongo wewe mwanamke?
Nilifika mbona?
Hapo nakosema umefika ndo unazilisha wazi kabisa kwamba wewe ni mbea wa kiasi gani, muongo wa kiasi gani. Kwa sababu mimi nilikuwepo ndani zaidi ya dakika 20 na kusubiria wewe. Jamaa nilishamtuma aondoke zake. Lakini baadaye nilivyoona hauji nikatokea nje na rafiki yangu tukawa tunapiga piga stori ya kukusubiria wewe. Lakini pia haukutokea. Sisi ambacho kimetondoa pale nje ni baada ya kuona bonge la joka kubwa sana. Cheki za una.
Acha nicheke kwanza. Nyoka. Anyway, mimi nilifika pale ila nilimwona yule rafiki yako, ndio maana nikashindwa kufika karibu yenu, nikaamua kuondoka.
Umeshindwa kunipiga hata kijiwinje cha kunishtua kama umefika.
Kwa nini niwatoe katika mudi yenu nzuri eh? Katika stori zenu zilizojaa na tabasamu niweze kuwatoa? Kwa nini? Na wakati siku nyingine ipo.
Kwa wakati tunakimbia nyoka uko wapi?
Yaani kipindi kile yule nyoka anahangaika pale na nyie, nilikuwa nimejibana sehemu na waangalia wanaume wawili wawili, eh? Mnashindwa kupambana na kale kanyoka.
Eti kanyoka. Kanyoka kale. Kanyoka.
Wanaume wa hovyo kabisa nyie. Hivi siku nikipata matatizo mtaweza
Alafu wewe sikia, mimi sitaki kujumuishwa na kile kitakagosi kile. Sawa, mimi sasa hivi ni mali ni ya kwangu. Usiniambie vile vile. Sasa mimi kama nitaichapa makofi tu. Kwa ajili yako mimi nyumba nyoka hizi nitazipiga piga tu makofi. Mambo yasiwe mengi. Ratiba zako zikoje?
Ratiba zangu zipo kawaida tu. Ni kiasi cha mimi na wewe kukubaliana, mambo mengine yanaendelea. Kwa mimi naendelea na ratiba zangu hapa. Bye. Hamza. Hamza. Unadhani unaweza kunikimbia? Ha? Tizame vile.
Wewe. Eh. Afadhali mjomba, nimekuona.
Unasemaje?
Mjomba, yaani usione mimi hadi nakimbia huko nini? Mjomba, sisi wenzako tumeyatimba. Mimi na bwana Osmani yani tumeyatimba tena tumeyakanyaga kweli kweli.
Kwa namna gani?
Bwana Osu alimcheki, oya mwanangu, mimi leo nina kazi hapa maskani nini? Mimi nikaona sio kesi kwa sababu sijua mimi mjomba domo kidogo papa papa nyingi. Nikaona ngoja.
Mungu kabariki.
Kabariki nini sasa? Sikiliza sasa. Mimi naongea vitu vya ukweli mjomba. Mimi nikaenda kwa Uchu, kakuta demu. Tukapiga mtungo pale. Yaani jana Tumegonga, siku inayofuata mchumba ananikuja ananiambia, oh, mimi nina mimba yenu. Umeona? Huwezi ukaamini. Yule demu aligeuka bonge la joka. Namwambia Bwana Osman, yule demu ni nyoka.
Baada ya kumwingilia.
Sasa ndio. Sasa mjomba,
Kweli bange linafanya kazi sasa.
Mjomba, mimi niko serious nakwambia. Hata nyumbani mimi sasa hivi sitaki hata kukaa kabisa. Uniambia habari ya bangi tena. Hapana, nisikilize mjomba. Mimi ninachohitaji wewe kamwambie Bwana Osman. Kwa sababu Bwana Osman anaonekana yule mwanamke bado anamtaka, anampenda. Sasa mwambie ni pale paja likija likiungana na nani hii. After sasa ndo atakuja ajue hajui. Mjomba. Mjomba, mimi siongei bangi.
Hizo bangi zenu za skanka mnazozivuta litawaskankeni.
Bwana wewe.
Litawaskankeni siku moja.
Nishakwambia hivyo.
Mjomba, umefikia hatua hiyo sasa?
Mjomba nisikilize. Mimi asema sielewi kabisa yani.
Uelewi nini na wakati unakula midongo hiyo?
Mjomba wewe kwa mimi. Mjomba anajikuta yani natamani udongo.
Sasa yale niliyokuwa nakwambia ndio hayo yaliyotokea.
Mjomba. Kwanza mjomba, licha ya hivyo, mimi nishakwambia sisi hapa bangi tushaacha. Sijui unanielewa? Bangi tumeacha kabisa. Habari ya kuja hapa na kwanza oh bangi bangi. Sio habari ya bangi hiyo.
Kwa kweli. Na sasa kuna picha ndo inakuja usoni kwangu. Hayo matofali nahisi kuna kiwanja humo.
Mjomba. Hiyo habari ya kiwanja ni ya kwangu mimi. Haikuhusu wewe. Sijui unanielewa? Wewe
Basi. Mjomba, nataka unisikize kwa umakini. Huyu bwana Ochu Asumani Ochu Gang yuko wapi?
Nisikilize kwanza. Huyo unaomzungumzia sijui Ochu sijui Osmani nini, hayupo hapa. Kama ndo shida yako ndo iliyokuleta hapa, huyo hayupo. Sijui unanisikia mjomba? Habari sijui nini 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 nini.
Mjomba, hizo bange zinakuchanganya.
Mjomba. Mjomba, mjomba. Hapa unataka upaone pachungu. Mjomba, sisi tushakwambia hatuvuti bangi.
Kwa kweli mjomba, unisamehe, lakini
Wewe nenda mjomba. Lakini ni bangi leo na kwa ovyo. Nenda zako huko. Ah! Yaani mimi leo sikukimbii. Yaani sikukimbii kabisa wala sikuogopi. Kwa nini? Yaani kwa nini unapenda kuninyima amani? Eh? Yaani da.
Hata mimi nilikuwa nalitamani hilo la kutokunikimbia, kwa sababu wewe ni baba mtoto wangu, eh? Nikikumisi nitakuwa nakutafuta mpaka nikutulize ndio utulie. Umeona hapo umekaa umetulia,
Unanimisi vipi wakati mimi nilifanya kidogo tu. Yaani nikatema. Yaani sasa na mtu umebanja, umetema kohozi. Kidogo tu. Unaniambia habari ya mimba. Sawa bana, mimi sikukimbii tena, ndio maana nikwambia je, sikuogopi tena.
na bado, yani na bado. Sawa, leo udongo, kesho maembe. Na kwa taarifa fupi tu, huu mwezi ni zamu yako, kila kitu kitakuwa juu yako, maembe, udongo na tumbo juu.
Wewe bwana wewe. Habari ya tumbo, habari sijui ya kiuno, hizo habari mimi sizitaki. Hivi adhabu tu hii unaonipa mimi ya kula udongo inatosha.
Salimia wakubwa wewe.
Salamu itakusaidia nini wewe? Eh? Au itatoa hizo ndevu zako?
Baraka ya mimacho tu. Kwa unajeuri we mtoto. Alafu hivi vitoto vya 2000 hivi va mtoto kautaka bwana. Salimia.
Hivyo vitoto vya 2000 unavyovizungumzia, una uhakika mimi ni mtoto wa 2000? Eh?
Kwenda nyamaza wewe. Mtoto kautaka wewe.
Umemaliza? Umemaliza?
Ndio, nimemaliza.
Nisikilize kwa umakini.
Stop, kadi tatu, mchezo kwangu.
Nasemaje? Nisikilize. Masuala ya kuwapangia, yule ni mume wangu na havuti bangi. Umenielewa wewe? Eh? Mume wangu havuti bangi. Iwe mwanzo na mwisho. Ile ni hali tu ya mpito. Ikiisha atakuwa katika hali yake ya kawaida. Alafu mapenzi kusaidiana. Sawa? Sio kila kitu ni cha mwanamke tu. Yule ni mwanaume, kwa hiyo ananisaidia mimi mke wake. Upo?
Kwa hiyo unanifundisha malezi kwa wajomba zangu eh? Nakuuliza, unanifundisha malezi kwa wajomba zangu?
Inawezekana hunijui vizuri wewe. Sasa nitakuonyesha.
Vipi mjomba, vipi?
Hatari mjomba.
Hatari ya nini? Natoka nyumbani kwangu kule nimeambiwa unanitafuta na Hamza. Nafika kwako naambiwa umeenda kwenye maji. Kisima ndoo iko wapi ya maji?
Kindoo nimekiacha huko huko. Kisimani mjomba.
Mbona unakimbia sasa?
Kwa kweli niliyoyakuta huko mjomba. Kitoto cha mwaka 2000 kimegeuka nyoka mjomba.
Ah. Mungu wangu we. Sasa hapa naanza kupata mashaka. Hamza anasema kwamba kuna demu wetu mmoja ambaye tulishirikiana kufanya mambo fulani.
Huyo demu wenu mliombaka kageuka nyoka.
Ah. Sasa hapa mimi nina hasara. Nilichokigundua umepitia kwa Hamza amekupa kubwa na wewe umepiga. Mjomba, mtu gani anakuwa nyoka?
Kwa hiyo mimi nimevuta bange mjomba.
Ah, mjomba sijakwambia, umejiambia mwenyewe na matendo yako bana. Nyie wote itabidi sasa tupelekeni Mirembe nikawafunge kamba, twende nyumbani. Twende nyumbani. Mimi nataka kitu kimoja. Kwa sababu mimi ndio nichoka kuambiwa oh, mimba yenu, si mimba yenu, hii mimba yenu. Hiyo kitu mimi sikitaki. Kwa kitu ambacho mimi ninapendelea nataka kukushauri. Twende kliniki tukakate kadi. Pale kwenye kadi si vitaandikwa kwamba baba wa mtoto ni nani? Ni mimi hapa Osman Bey. Au hiyo unalionaje?
Oh. Kumbe hutaki yale maswala ya mimba yenu, mimba yenu, zamu ya nani, sio nini, si ndio hivyo?
Hicho kitu mimi nafsi yangu ndio kitu ambacho sikipendi hata kukisikia. Umeona wapi mwanamke mmoja akanasa mimba ya watu wanaume wawili kwa wakati mmoja pap, afu huyu mimba ni yake, mimba ni yake? Hicho kitu hakipo kwenye jamii hii, hakifahamiki kabisa.
Unajua unazungumza na mtu wa jamii nyingine kabisa.
Hayo maneno yako mimi ndio sitaki kuyasikia. Unaposema jamii nyingine kwenda hukufunzwa unyagoni. Mimi na wewe ndio tumejamiiana, lakini sio jamii nyingine. Sisi wote ni binadamu. Sio, unaelewa vizuri hapo?
Hamna shida. Kwa huko kliniki tunaenda lini?
Kliniki sasa nahisi Jumatatu. Ndio Jumatatu. Jumatatu hivi, Jumatatu ni siku ya wenye mimba au ujauzito. Mimi naona twende Alhamisi. Sababu Alhamisi itakuwa ni siku ya wenye mimba.
Mimi sifahamu, lakini nitaongea na rafiki zangu ambao wanajua huko, alafu nitakwambia.
Hapo sawa, ni ile kanena.
Basi mimi naomba niende kwa sababu
Kabla hujaondoka nisikilize kwanza. Nataka kukushukuru kitu kimoja. Kama kuna siku nimeenjoy na kufarijika sana katika maisha yangu ni leo. Kitendo cha kwamba tumecheza wote pamoja ndani, umenichezesha michezo mingi sana, yaani umenisumbua, umenituma tuma, ukachukua kisu, ukachukua sufuria, ukachukua kijiko. Mimi mwenyewe michezo hiyo siwezi yote. Hapa nipo hoi. Kwa hiyo kwanza mimi nikupongeze mpaka sasa tupo nje kwa tunapunga punga peponi, nimechoka kabisa kwa michezo yako.
Basi usiongee sana. Acha mimi niende, sawa?
Na itakuwa ni vizuri mimi nikikusindikiza.
Hamna bwana, acha mimi niende.
Sasa wewe mwanamke mimba sasa inakuchanganya. Yaani unasema uende afu ndo kwanza unalala.
Hamna, ndo naenda hivyo.
Unaenda hivi bwana. Ila hii maana yake ndio ile ile. Ushike mkono twende ndani.